Uchunguzi wa mwili wa mwandamanaji Denzel Omondi umethibitisha kuwa alifariki baada ya kuzama. Mwanafunzi huyo wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha kilimo na teknolojia cha Jomo Kenyatta alipotea mwanzoni mwa maandamano dhidi ya mswada tata wa fedha hapa jijini Nairobi. Kulingana na wanapatholojia ambao waliofanya uchunguzi katika makafani ya Jenerali Kago huko Thika, Omondi mwenye umri wa miaka 23 alikuwa na majeraha ya nyuma ya kichwa chake na kwenye miguu yake. Kulingana na James Otieno ambaye ni babake Omondi na Jedidah Otieno ambaye mamake mwanawe alitoweka mwishoni mwa tarehe 27 mwezi Juni asubuhi, ambapo simu yake ilizima baadaye katikati ya siku hiyo.
Kuna ujumbe utatuma?
What we have been informed by the pathologist is that he died by drowning. They have uncovered that he has a bruise to the back of his head and also bruises on his legs, and this will continue to be investigated. But at this stage, the pathology report reads that Denzel Omondi died by drowning. We know that on the 25th of June, this QS student, Dennis Omondi, was protesting at the National Assembly. On the 26th, he was seen at his university, and on the 27th, he disappeared. On July the 6th, his body was discovered floating in Mashimoni Quarry in Juja. And this, for us, has been very suspicious. So we are here essentially with the Independent Medical Legal Unit, with the Independent Policing Oversight Authority, with the Kenya National Commission for Human Rights, to essentially make sure that he deserves a thorough post-mortem into the cause of death.
This one is not a secret. Denzel was at Parliament on that particular day. There's a video that is out there, him participating, and it was his democratic right to participate. So he was at Parliament building, and he actually sent a video of him within the compound of Parliament.
The justice of our fellow student. We really want the government through the DCI to help us in the investigation so that the people who did this to Denzel must be accountable for whatever thing they did.
Alikuwa kijana wa kwanza, manake yeye ndiye alikuwa wa kwanza kwa boma, so matarajio yalikuwa makubwa sana. And I wish to state that Denzel was an able boy. You check on his academic history, he was a sharp fellow. So I don't see another reason why he could not have been left to continue and clear his academics.
The Gen Zs, you should protect their rights. And therefore, they are fighting for the rights of each and every person in this country, not them alone. So it is the duty of the police to protect their rights.
Jiji la Nairobi siku ya Jumanne lilishuhudia ulinzi wa hali ya juu huku